Bwana ni mwema wakati wote. Basi nipende kualika kabisa wote wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, nipende kualika kabisa katika kipindi hiki kizuri, japo kuna hali ya mvua, lakini ni mbaraka wa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa mbaraka huu, lakini kwa neema yake tutaweza tu kusikilizana vizuri. Basi nikualike kama una nafasi popote pale ulipo, tunaweza tukapiga magoti tukaweza kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako ambao umeweza kuwa pamoja nasi tokea siku ya kwanza ya juma mpaka leo tena siku ya saba. Jina lako litukuzwe. Siku yako takatifu Jumamosi, watoto wako tumeweza kukusanyika hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako. Jina lako litukuzwe. Asante kwa mbaraka wa mvua ambao unaendelea. Tunaomba Bwana ikaendelee kubariki pia majifunzo haya yakawe mazuri zaidi, ili tuweze kujiandaa na nyakati tulizopo kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo ulio karibu. Mbariki mtazamaji na msikilizaji wanapoenda kusikiliza somo hili, kuwa pamoja nasi tokea mwanzo wa kipindi hiki hata mwisho, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende kabisa kukualika katika kipindi hiki kizuri ambacho tunaendelea na mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, na muda huu tunaenda kuangalia tusomo ambalo linahusiana kabisa na kusalitiwa kwa Waadventista wa Sabato. Hilo ndilo somo tutaenda kuangalia wapendwa, usaliti miongoni mwa wanaojidai watunza Sabato. Na mpenzi mtazamaji, tutaenda kabisa moja kwa moja kuangalia kwamba nilipokuwa nimekaa na kutazama chaneli fulani ambayo ilikuwa inaitwa NTV, ambapo kuna mtu mmoja ambaye ameelezea kuhusiana na habari fulani huko Kenya, kuhusiana na jinsi gani kuna kundi la watu ambao wanaitwa extremist. Hebu msikilize kwanza huyo.
Welcome back. We are glad you could stay with us. This is your home of unrivaled journalism. The attention of our investigations unit has been drawn to extremism within the Seventh-day Adventist Church. We have learned, of course, with concern, that a little-known splinter group of the SDA has abandoned formal schooling and certain foods, terming them ungodly and worldly. This episode, Holy Betrayal, which we now title Seventh-day Extremism, follows the story of how one man's case may be a smokescreen to a more deadly and demanding tragedy. I am Brian Obuya. NTV Investigates begins now.
Sasa hili kundi wanaliita extremist, maana extremism ndio tunaenda kupata extremist. Sasa extremist kwa tafsiri ya Kiswahili wanaitwa ni wenye misimamo mikali, wenye misimamo mikali, yani wenye misimamo iliyopitiliza ndio wanaitwa extremist. Sasa hawa wenye misimamo iliyopitiliza ni akina nani? Kama ulivyomsikiliza hapo, ametaja kabisa kwamba kuna grupu la Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist, ambao wana imani iliyopitiliza, imani ya msimamo mkali. Sasa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nikaona kwamba nisiweze kukaa kimya, ili somo lazima tuweze kulipitia ili uweze kulifahamu. Na sasa tutaenda kuangalia kwamba huu ni utimizo kabisa wa maneno ambayo Kristo alikwisha kuyasema, na tutaenda kuyaangalia kwanza ili tujue kwamba huu msingi wa hili neno Umepatikana wapi, ili tuweze kujua kwamba extremisti hawa wenye misimamo mikali ni watu gani, ni akina nani, kwa nini wamewataja Waadventista wa Sabato? Je, ni kweli ilikuwa imekwisha kutabiriwa? Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nataka nikwambie kwamba ilikuwa imekwisha kutabiriwa na ni ukweli. Sasa tunaishi kipindi ambacho kweli watu wa Mungu watakapoishi kulingana na nuru waliopewa na Mungu, ulimwengu utawaita hivyo. Asante mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama. Basi twende moja kwa moja kabisa katika kitabu kile ni cha hiki ni kitabu cha Fundamental of Christian Education. Fundamental of Christian Education, ukurasa ule ni wa 289, mpenzi mtazamaji, aya ni ya kwanza. Sikiliza, haya maneno ni copyright, yaani kama yalivyosemwa na huyu bwana utaona ndivyo yalivyosemwa kabisa na roho ya unabii. Hebu yasikilize, yanasema hivi: tutakapofikia kiwango ambacho Bwana angetaka tufikie. Sikiliza, anasema tutakapofikia kiwango ambacho Bwana angetaka tufikie, walimwengu watawachukulia Waadventista wa Sabato kama watu wasio wa kawaida. Sikiliza, ili neno kwa Kiingereza limetumiwa neno odd, odd, namba witili, watu wasio wa kawaida, eh? Yaani watu ambao hawafanani na watu wengine, eh? Watu tofauti kabisa. Sikiliza, twende taratibu kwanza. Anasema wa pekee. Kiingereza wametumia neno singular, umoja. Swahili wanatafsiri umoja. Ukiendelea zaidi anasema wa pekee, yaani maana yake hawafanani na watu wengine. Sikiliza, wenye msimamo mkali. Wenye msimamo mkali. Sasa hapa kwa neno lililotumika la Kiingereza utagundua kwamba limetumika neno gumu sana, watu wa ajabu, wataitwa watu wa ajabu, yeah? Wenye misimamo mkali. Sikiliza, extremist. Extremist, ili neno ndio tunalipata pale ambalo huyu bwana ametoka kueleza. Sikiliza hapo, anasema tumefanywa kuwa tamasha kwa ulimwengu na kwa malaika na kwa wanadamu. Hili ni andiko ambalo nabii amelinukuu hapa. Sasa naomba tusikizane vizuri. Mungu anasema kwamba tutakapofikia kiwango ambacho Bwana angetaka tufikie, yaani kama kweli Waadventista wa Sabato wakiishi kulingana na nuru ambayo Mungu anataka waishi, walimwengu watawaita Waadventista wa Sabato waliopitiliza, wenye misimamo mikali. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, kama tulivyoona kabisa katika nukuu inaposema kwamba tutakapofikia kiwango ambacho Bwana angetaka tufikie, walimwengu watatuchukulia Waadventista wa Sabato kama watu wasio wa kawaida, watu wa ajabu, watu wa pekee wenye msimamo mkali. Sasa tumekwisha kuona katika hii video ambayo wameijadili kule Kenya, katika hii chaneli tunaona kabisa kwamba watu wametuchukulia hivyo Waadventista wa Sabato, wale wanaoishi ukweli wa leo wa wakati huu. Sasa naomba tusikilizane mpenzi mtazamaji vizuri kabisa, kwa sababu utaenda kuona kabisa kwanza kuna vitu viwili hapa. Cha kwanza, tunafurahia kwa sababu unabii umetimia. Iko kitu cha kwanza. Kwa nini unabii umetimia? Kwa sababu ilikwisha kutabiriwa kwamba nyakati zinazokuja, wakati watu wa Mungu watakapoishi kulingana na nuru Mungu aliyowapatia, ulimwengu utawaita wenye msimamo mkali, extremists. Kwa hiyo tunapoona watu wanawaita Waadventista wa Sabato kwamba ni extremist, tunaona kabisa ndio utimizo wa kile ambacho kilikuwa kimetabiriwa.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapoitwa extremist kwa kuishi maelekezo ya Mungu, endelea tu kufurahi kwa sababu sio wewe wa kwanza ambaye uliitwa hivyo. Wapo waliitwa nyuma kama tulivyosoma hapa. Kwa hiyo kama vile wenzetu walivyoitwa na sisi tutaitwa hivyo. Sasa naomba tuendelee ili tuweze kuona kwamba hawa watu wamegusia vipengele vingi, lakini kipengele kingine wamegusia habari ya elimu, na hapo lazima tutapita mpendwa, hatuwezi kupaacha kwa sababu nuru hii haiwezi kupita hivi hivi, lazima itimize tu mapenzi yake. Amegusia habari ya elimu kwamba kuna huyo mbaba ambaye umemsikiliza hapo,
Pauline Obo was a missionary of sorts who had attended a church where Midamba and the family worshipped. Midamba's wife and Pauline's friendship grew stronger to the extent that she started to stay in their Rongo home.
My daughter is the one who called me that, Daddy, do you know where I am? That is in the month of November. I don't know. I'm in Narok. Okay, what are you doing in Narok? The curiosity started building. So she told me she's with Mami's friend called Pauline Obo. Okay, so what are you doing in Narok with her? Was Mami aware that you are leaving and going with her? Said yes. Mami was aware. So the next question was, what are you doing in Narok with her? That we are on a mission. Which type of mission? That we are being taught about missionary work so that when I grow up, I am supposed to take this as my main career in life. I said, missionary work. Okay, so what are you doing in that missionary work? Oh, we are being taught Bible and other things like eating, the type of foods you're supposed to eat. And of course, she's the one who teaches us and other children. Okay, fine. Why my wife just decided to abstain duty because she's going to be a missionary. To me, that was a very strange thing. This is where an earning, even if you didn't like me, we've separated or whatever you call it, you are blocking me. But why do you desert duty that you are going to be a missionary? Honestly, how are you going to do your own upkeep, your own upkeep? Who is going to supply you with the money? How are you going to feed these kids? To me, that was a strange thing. So deserting duty and then camouflaging, you know, you will not see me, you will not find me. And then blocking even friends, leave alone me as a person or as a husband. She blocked most of her friends from WhatsApp and calls so that you could not find her. To me, that was strange. So this thing is more than it looks like devilish above it. The families who have broken because of this type of teachings. And then you don't walk openly, like you only use at night, evenings, and early mornings. So to me, that is something strange. My wife has been a very dedicated teacher. She's sharp. She was ahead of a section. She knew what she was doing. And she's gifted, by the way. Sports lady, in teaching, she is a bright lady. And I was proud of her. But now, how this lady came and stayed with her and brainwashed her until she left her profession, it's a mystery to me.
ameelezea kwamba mke wake alikuwa ni mwalimu. Huyu mke wake baadaye akaacha ualimu, akaenda kwenye mission, anasema missionary work. Na kweli wapendwa, kama kweli umesoma utagundua kwamba sio wazo baya mtu kujitoa kwenda kwenye missionary work au umishonari. Anaenda kufanya kazi gani? Anaenda kufanya kazi ya Injili. Sasa huyu amesema kwamba ameacha shule na mwanaye ameacha shule. Sasa swali ambalo wapendwa tunatakiwa tujiulize, hiki kitendo walichokifanya wako sahihi au hawako sahihi? Hicho ndio tunaenda kukiangalia. Kumbuka video iliyopita tuliyokwisha kuona msingi wa elimu ya Waadventista wa Sabato, tuliona kwamba Waadventista wa Sabato wana elimu ambayo walikuwa wamepewa, sio elimu hii ya kidunia ambayo wengi wanaisema, ambao wengi wa wachungaji au viongozi wengi wa kidini wanatumia andiko la Mithali 4:13 tuliona, ambalo wanafikiri kwamba ile neno mkamate sana elimu ni elimu ya kidunia. Tuliona kwamba sio elimu ya kidunia, ilikuwa ni elimu ya kumjua Mungu. Tuliangalia hiyo. Kama haujafanikiwa kuona hilo somo, basi rudi uangalie kwamba msingi wa elimu ya Waadventista wa Sabato ni upi. Kwa hiyo utaangalia kwamba elimu Waadventista wa Sabato ambao walikuwa wanatakiwa wapate sio elimu inayopatikana kwenye vitabu. Nukuu hizi hapo tumekwisha kuziona ambazo zinapita mbele yako kwamba vitabu hivi ambavyo vinatungwa na makafiri, ambavyo vinatungwa na watu wasiomcha Mungu, sio vitabu ambavyo vilitakiwa watu wa Mungu wafundishwe kwavyo. Kwa nini? Walioandika ni makafiri. Kwa nini makafiri? Kwa sababu hawajatoa kutoka kwenye neno la Mungu. Mpenzi mtazamaji, hata wewe naweza nikakuuliza, tokea umesoma elimu yako hiyo yote, ni kitabu gani umesoma shuleni kwenu ambacho hata kina neno Mungu tu, hata neno Yesu hakipo? Tukaangalia kwamba wengi wanafundishwa mwanadamu alitokana na nyani. Mwanadamu wa kwanza alitokana na nyani. Kwanza tunaambiwa mwanadamu wa kwanza aliishi sijui miaka milioni mia ngapi huko, wakati dunia yetu wapendwa haijamaliza hata miaka 6,000 tokea imeumbwa. Lakini elimu za makafiri zinatudanganya kwamba dunia hii ilikuwepo miaka mingi sana. Huu ni uongo. Huu ni uongo mpendwa, ni uongo ulio wazi, lakini watu wameukubali kuwa sehemu ya maisha. Lakini nitakuuliza, wanafundisheje wanasayansi dunia ilitoka wapi? Au mimea hii ya asili ilitoka wapi? Wewe unayesoma kweli, hebu tafakari, hii dunia wanasayansi wanafundisha ilitoka wapi? Je, wanafundisha iliumbwa na Mungu? Hapana, hicho kitu. Ukisoma kabisa vitabu vingi, kwa wale wasomi, sio kwamba haya tunayasema hatujasoma, tumesoma. Wanakwambia kwamba dunia hii imetokana mara sijui na kipande cha jua kilimeguka, Wanaongea mambo mengi mengi. Uoto wa asili huu hawatakwambia Mungu ndiye aliumba, watakwambia tu kutokana na mambo fulani fulani, mara sijui nini, yani mambo ya ajabu ajabu kwamba mimea ikatokea. Sasa hizi zote ni nadharia za uongo ambazo zimetungwa na makafiri, na hii elimu ndiyo inayofundishwa huko. Sasa hii sio elimu ambayo watu wa Mungu wanatakiwa waipate. Kwa mfano, ngoja tu nikupe picha halisi uone kwamba je, Yesu Kristo alipata hii elimu? Kwa sababu wengi wanaibuka tu hata wana miaka mingi, hatuna miaka mingi tokea tuwepo hapa duniani. Yesu alikuwepo hapa duniani, amewakuta Wagiriki. Nyie mnawafahamu wapenzi watazamaji, Wagiriki. Wagiriki walikuwepo miaka ya zamani, hata kabla ya Yesu hajaja hapa. Walikuwa na elimu yao ambao walikuwa wameshaiweka. Wewe unasoma historia za wanafalsafa waliokuwepo enzi na enzi huko zamani, walileta elimu za ajabu, lakini Yesu alipokuja hapa duniani hakuwahi hata kuisoma ile elimu ambaye wewe na mimi tunaamini kwamba tunamfuata Yesu Kristo. Hebu tuangalie Biblia inasema nini, tuone kwamba Yesu Kristo, je, yeye alichukua hii elimu ambayo wengi wanaing'ang'ania kwamba ni elimu ambayo inaweza kuwafanya watu kumjua Kristo. Kitabu ni cha Yohana. Ngoja tuangalie kitabu cha Yohana, tuangalie kwamba je, hii elimu kweli Yesu hata yeye alichukua? Na waliochukua hiyo elimu, je, walimuona Yesu kama nani? Yohana 7 tutaanzia mstari wa 14. Yohana 7 mstari wa 14 inasema hivi: hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Yesu huyu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Tuone sasa, sikiliza 15. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Sikiliza, Wayahudi ambao walikuwa wanajidai kwa elimu ambao walikuwa wamesoma, ambao Wagiriki ndio walikuwa wameiandaa, Wagiriki walikuwa wameshaingiza mafundisho. Kumbuka tuliangalia kuna shule zilikuwepo za manabii zilizoanzishwa na Samueli. Zile shule ziliharibiwa na Wagiriki, maana Wagiriki walianza kuingiza falsafa zao. Yesu ambaye ndiye kielelezo chetu, Yesu ambaye ndiyo kielelezo chako, hakuingia kwenye hizi shule. Kwa nini? Alituonyesha kwamba hizo shule zilikuwa zimeharibiwa. Wengi wanafikiri kwamba Yesu asingesoma kwa sababu alikuwa Yesu. Hapana, angetuonyesha maelekezo. Mbona alikubali elimu ya mama yake? Mbona mama yake alimfundisha na akapokea ile elimu? Mbona alifundishwa useremala na baba yake Yusufu? Mbona alifundishwa hii elimu yote na akawa seremala? Kwani aya kuwa seremala Yesu alienda huko kwenye shule za kipagani eti ili akawe seremala? Maana leo wengi hata ukiwa seremala nakwambia ungejuaje useremala kama usingeenda kule? Hapana, sio kujua ujuzi fulani mpaka uende kule, huo ni uongo. Yesu alikuwa seremala na kwenda kwenye shule za kipagani. Ndio maana hapo wanamwambia kwamba huyu amepataje kujua elimu na wakati ya kusoma? Fungu la 16, sikiliza, elimu alipata wapi? Anasema, basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Haleluya! Aliyempeleka Yesu ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Yesu ametumwa na Mungu. Kwa hiyo elimu aliyokuwa nayo Yesu ni elimu ya kumjua Mungu. Hebu twende sasa tuhusianishie Biblia na roho ya unabii, tuone kwamba elimu ambayo watu wanatakiwa waichukue ni elimu ya namna gani? Maana huyo amelaumu kwamba kwa nini mke wake ameacha shule, Mtoto ameacha shule ni kwa sababu amejifunza elimu ya kweli anayotakiwa aichukue ni ipi, ndio maana akaacha. Ni kwa sababu tu wengi hawasomi imani halisi ya Waadventista, ndio maana hawajui elimu ya Waadventista. Lakini mpenzi mtazamaji, kuwa tu msikivu, msikilizaji, utaelewa elimu ya kweli ya Waadventista wa Sabato wa kweli. Acha hao wachungaji wamepewa hela, wameunganika na serikali, wamejiunga na serikali ili kupata fadhila za serikali. Ndio maana elimu ya kidunia ni sawasawa na elimu ya Waadventista wa jina. Hicho kitu hakipo. Elimu ya Wasabato haikufanana na haitakuja kufanana na elimu ya kiserikali. Sikiliza hii elimu ya kidunia. Sikiliza sasa tuone kwamba Mungu anasema nini kuhusiana na kuwapeleka watoto katika hizi shule. Katika kitabu cha CT, Counsels to Parents, Teachers and Students. Sikia, anasema, na uangalie vizuri wapendwa hapa, angalia hata hao watoto wanakofundishwa huko. Wewe umesoma, mimi nimesoma kwenye hizo shule kabla sijamjua Mungu wa kweli na elimu ya kweli. Kwenye magraduation, yani ukitaka ujue hii elimu ni ya hovyo, nenda mwisho wa kuhitimisha ile elimu. Ni elimu ya ajabu, wanahitimisha na kucheza miziki ya hovyo na walimu wanashuhudia. Yani ujue tu kwamba ile elimu inayochukuliwa ni ya hovyo. Ndio maana hitimisho lake linahitimishwa kwa sherehe za hovyo, nyimbo za hovyo ambazo kama kweli ni mcha Mungu hutampeleka mtoto kule. Angalia watoto wanachokifanya. Nasoma hii nukuu, sikiliza, anasema katika kuwapeleka watoto katika shule za umma, public schools kwa Kiingereza ameandika, katika kuwapeleka watoto katika shule za umma, wazazi wanawaweka katika mvuto unaowaharibu maadili. Sikiliza, anasema mvuto unaodhuru maadili na tabia. Katika mazingira kama hayo, watoto hupokea maagizo yanayowaandaa kuwa maadui wa Kristo. Katika kuwapeleka watoto katika shule hizo, watoto wanaenda kupokea maelekezo yanayowaandaa kuwa maadui wa Kristo. Wapendwa, ni kweli au ni uongo? Angalia watoto wanavyocheza hapo.
Kwenye safari ya bichi, beba pesa ya akiba, wenzako wakikuacha utachukua bodaboda. Kwenye safari ya bichi, jambo kubwa ni muhimu, ngoja nichukue picha ni posti kila sehemu. Kama vipi, chukua tambo, weka juu, jichukue picha na wenzio. We jamani, chukua tambo, weka juu, jichukue picha na wenzio.
Kisha tuza unaondoka.
Nasema ujichukue picha na wenzio, basi ujichukue picha na wenzio.
Kisha tuza unaondoka.
Ujichukue picha na wenzio, basi ujichukue picha na wenzio.
Kiuno kaachia masea. Kuna mdada hapo dirishani kwenye gari anacheza chura kiwiliwili ndani ya gari, kiuno kaachia masea. Kiuno achia masea. Kiuno achia masea.
Mtoto wako ndio umempeleka kule anachocheza hicho. Sio kwamba ni maigizo hayo, ndio yanayofanyika huko. We mwenyewe unajua tu ulipomaliza hata darasa la saba, ulipofanya graduation hamkucheza au mlicheza? Form 4 hamkucheza au hamkucheza? Form 6 huko hamkudansi au mlidansi? Utaona kwamba hizo ndio dancing wanazojifunza watoto. Wazazi ambao hawajasoma hawaelewi watoto wanayofanya kule, lakini nataka nikwambie, ukirekodiwa maisha yote yanayoishi kule, umepoteza mtoto. Utaelewa mwisho wa safari. Sikiliza, anasema hivi nabii, katika mazingira kama hayo watoto hupokea maagizo yanayoandaa kuwa maadui wa Kristo, wanapoteza uoni wa uchaji Mungu na wema. Ukiwapeleka watoto kule wanaenda kuharibika. Na wapendwa, sio kificho wala sio siri. Angalia hizo dancing, angalia michezo hiyo, wanacheza miziki hata mingine wapendwa, ni aibu, nimeogopa hata kuiweka. Yaani ni aibu, watoto wanacheza hovyo. Mzazi ukijua hilo huwezi kabisa hata siku moja ukamruhusu mtoto aende kule. Kwa hiyo elimu utaangalia ni ipi elimu ya kweli ambayo anatakiwa apate. Sikiliza, anasema hivi katika ukurasa wa 200 aya ya 2, anasema shule nyingi za umma zimeingiliwa na ushawishi mbaya wa wavulana na wasichana ambao ni wataalamu wa dhambi. Angalia hao wasichana na wavulana hao wanaocheza hapo, angalia mwenyewe, sikiliza, angalia.
Angalia wanachokifanya sasa. Utaona kwamba hao watoto ni wataalamu wa dhambi. Angalia hiyo michezo, angalia wanavyokata viuno, kana kwamba wamefundishwa na nani sijui, yaani kana kwamba walipitia chuo fulani kikawafundisha. Angalia, sikiliza, anasema, narudia tena, shule nyingi za umma zimeingiliwa na ushawishi mbaya wa wavulana na wasichana ambao ni wataalamu wa dhambi, na watoto wanaoruhusiwa kucheza barabarani pia wanapata mafunzo ambayo wazazi wasio na akili watajifunza. Wakati fulani husababisha uzembe na uasi wa sheria. Naona na wazazi wanaenda kupelekewa yale na watoto wao. Hebu jiulize, umempeleka mtoto anaenda kupokea elimu gani hiyo? Wapendwa, sikilizeni, shetani ana akili kuliko tunavyofikiria. Shetani anakufanya kukupa kama kitu kizuri, yaani kama vile Yesu akwenda kutafuta useremala kule kwenye shule zile, alifundishwa useremala na baba yake, akaanza kukua seremala, kutengeneza vitu. Elimu ya Waadventista wa Sabato ya kweli haikutakiwa ichangamane na maandishi ya wapagani makafiri. Umeitoa wapi hiyo mwalimu, unazungumzia hicho kitu? Sikiliza, nimeitoa katika kitabu cha hiyo hiyo Counsels to Teachers and Parents. Counsels to Teachers, Parents and Students. Ukurasa wa ngapi? Wa 11 ya pili. Sikiliza, anasema hivi: hakuna elimu inayoweza kupatikana zaidi ya ile waliopewa wanafunzi wa kwanza. Sikiliza, hakuna elimu inaweza kupatikana zaidi ya ile waliopewa wanafunzi wa kwanza. Sikiliza, na ambayo inafunuliwa kwetu kupitia neno la Mungu. Aha, kumbe elimu ambayo tunatakiwa tupewe ni elimu ambayo inatoka katika neno la nani? La Mungu. Hiyo ndiyo elimu ya kweli ambayo Wakristo tunatakiwa tuipate. Sikiliza mpenzi mtazamaji, narudia tena, hakuna elimu ambayo tunatakiwa tuipate isipokuwa kwanza imejengwa kutoka kwenye neno la Mungu. Kama nilivyokuambia, nenda kasome huko unakosoma wewe mpaka ufike PhD, hautakutana na kitabu kinakufundisha elimu ya Mungu. Labda umejitahidi sana ukute mwalimu ndo anaelewaelewa mambo ya Mungu, anaamua tu kuwaingizia, lakini ile elimu haina Mungu hata kidogo, na haikufundishi kumjua Mungu. Na nitakueleza hata hadithi zote wanafunzi wanaofundishwa, we mwenyewe utakumbuka, we uliyesoma hata la kwanza, la pili, hata kama ulishia la nne, zile nyimbo au visa vile. Kwa mfano sikiliza, watoto wanafundishwa kwamba kwa nini chui alikuwa na madoadoa. Sikiliza, nisikilize, umeanza kupata picha. Kwa nini twiga alikuwa na shingo ndefu? Tunafundishwa kwamba twiga majani yalipokosekana, kwa hiyo akabaki kwenye miti, kwa hiyo akawa anarefusha shingo, ndio akawa anarefuka, mwisho wa siku akawa na shingo ndefu. Sikiliza, mafundisho haya yanawaharibu watoto wasijue Mungu ndiye muumbaji wa twiga. Sikiliza hadithi za sungula sijui na kobe, mara sungula za na fisi. Sikiliza kwamba kwa nini pundamilia na mistari mistari. Nadhani kitamka tu hivi unakumbuka hiyo elimu uliyokuwa inaipata madarasa hayo. Watoto wanatoka wanajua kabisa kwa nini chura anapenda maji. Yaani hadithi hadithi za uongo, sababu za ajabu, mara aliungua moto sijui mara nini akakimbilia kwenye maji, kwa hiyo ndo akawa anakimbilia kwenye maji. Na tunafundishwa hayo na watoto wanakariri. Na ndio maana utaona kwamba hayatatoka, we mwenyewe unakumbuka. Elimu hii iliandaliwa kwa ajili ya kuharibu akili. Hayo mambo hayatatoka kiurahisi, takueleza yatatoka kwa namna gani. Tutaenda kuangalia Mungu alitumia njia gani kwa wafuasi wake kutoa elimu ya namna hiyo. Sikiliza, anaendelea kusema hapa, anasema hivi: kupata elimu ya juu maana yake ni kufuata neno hili kwa ukamilifu. Kumbe kupata elimu ya juu ni kufuata neno la Mungu kwa ukamilifu. Ile ndio inaitwa elimu ya juu. Sikiliza, leo kuna shule zinaitwa high schools. Eti shule hizo za elimu ya juu.
High schools ambazo zinawafundisha watoto sio kumjua Mungu. Roho ya unabii inasema high school, high knowledge, high education inapatikana tu kwa kujifunza neno la Mungu. Sikiliza, anasema ina maana ya kutembea katika nyayo za Kristo. Umeona hiyo elimu ya kweli ya juu, kutembea katika nyayo za Kristo. Nenda kwanza kwenye Biblia hapo kabla hatujamaliza. Ni watu gani ambao walitembea na Kristo wakaonekana wana elimu, ijapokuwa wanadamu waliona ni wajinga kama hawana elimu ya kidunia? Matendo 4, kitabu cha Matendo 4:13. Mpenzi mtazamaji, Biblia ndiyo kiongozi pekee ambacho kitatuelewesha ukweli ni upi, na wengi wamefumba macho haya kwa sababu wanaogopa kutetea wanachokiamini. Mpenzi mtazamaji, usiogope, unachokiamini hicho ni ukweli maadam kimeandikwa. Sikiliza, anasema Matendo 4:13, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Kwa hiyo kumbe, unapotembea pamoja na Yesu, pale ndipo unaenda kupata elimu kubwa ya juu. Elimu ya juu inapatikana kutembea katika nyayo za Kristo. Kristo aliishije? Kristo alisoma nini? Kristo alifanya nini? Ile ndiyo elimu ya juu. Elimu itakuwa kusababisha ufanye nini? Sikiliza, anaendelea kusema hapa, anasema kutenda wema wake. Umeona hicho kitu? Anasema inamaanisha kuacha ubinafsi na kujitolea maisha katika utumishi wa Mungu. Kwa hiyo kujitolea maisha katika utumishi wa Mungu, ile ndiyo elimu ya kweli. Kwa hiyo huyu aliyekuwa na shangaa, hawa wameacha shule, sijui mke wake na mtoto, wameenda kwenye kutafuta elimu ya Mungu. Ile ndiyo elimu ya kweli. Sikiliza, hii ni roho ya unabii. Huyu mtu aliyekuwa anaelezea haya alisema ni Mwadventista Msabato. Sikiliza, ukiipata hii clip au video, sikiliza. Haya ndiyo maandiko ya imani yako unayoiamini. Hiki kitabu ni cha Counsels to Parents, Teachers and Students, mashauri juu ya wazazi, walimu na wanafunzi. Na wewe ni mzazi, sikiliza saa ya mashauri ili uone Mungu anasema nini. Anasema elimu ya juu inahitaji kitu kikubwa zaidi, kitu cha kimungu zaidi kuliko ujuzi unaopatikana kutoka kwa vitabu tu. Sikiliza, anasema inamaanisha maarifa ya kibinafsi ya majaribio ya Kristo. Ina maana ya kukombolewa kutoka kwa mawazo, kutoka kwa mazoea na mazoea ambayo yamepatikana katika shule ya mkuu wa giza. Shule ya mkuu wa giza ni ipi? Ni shule zote ambazo haziweki Mungu kuwa kipaumbele. Yaani hiyo shule ambayo haifundishi Mungu ni shule ya mkuu wa giza. Kumbuka katika kitabu cha Pambano Kuu, Martin Luther alishawahi kusema, aliandika hivi kuhusu vyuo vikuu: naogopa sana kuwa vyuo vikuu vitathibitika kuwa malango makuu ya Jehanamu kama visiposhughulika kwa bidii na kwa uangalifu mkuu kuyafasiri na kuyafundisha maandiko. Sikiliza, matakatifu na kuyatia nakshi katika mioyo ya vijana. Ninashauri, sikiliza ushauri wa Martin Luther, ninashauri asiwepo mtu yeyote wa kuweka mtoto wake mahali ambapo maandiko hayapewi mamlaka makubwa ya kutawala. Kila taasisi ambayo watu hawashughuliki na neno, hawashughuliki na neno la Mungu bila kukoma, ni lazima itapotoka. Ukurasa wa 140. Kitabu ni cha Pambano Kuu. Sikiliza, kwa hiyo shule yoyote ambayo haitaweka kipaumbele cha Biblia, ile shule itapotoka. Na Waadventista wa Sabato ambao wameanzisha shule ambazo neno la Mungu sio kipaumbele, ni vitabu tu vinasomwa hivi vya makafiri, ile shule itapotoka. Ndio maana utaona shule nyingi wanaweka mpaka mavideo, watoto wanaangalia movie, lazima zitapotoka. Wanaangalia mipira, yaani kwenye shule ya Mungu, eti shule ya Mungu wanaangalia mpira, ile sio shule ya Mungu. Wanaangalia movie, video. Sikiliza, anasema hivi, anaendelea kusema, anasema Anasema hivi, na ambayo, yani anasema kwamba ambayo yanapatikana katika shule ya mkuu wa giza, anasema na ambayo yanapinga uaminifu kwa Mungu, inamaanisha kushinda ukaidi, kiburi, ubinafsi, tamaa ya kidunia na kutoamini. Ni ujumbe wa ukombozi kutoka kwa dhambi. Sikiliza, yani kumbe kuijua elimu ya kweli, kumfata Kristo ndiko kunaenda kufanya ubinafsi unatolewa. Kiburi, maana hii elimu inajaza ubinafsi. Wengi waliosoma ni wabinafsi, hilo wala sio la kuficha. Ile kujikweza, wanajiona kwamba mi ndio msomi, mi ndio na elimu. Na leo hata kama wachungaji wengi wanaweza wakakwambia, hata ukisema hoja ukamwambia hapana, hapo sio kweli, anakwambia wewe una elimu gani? Yaani wanaangalia elimu, ni kiburi hiki. Hii elimu inajaza kiburi, inajaza kujiona. Na wapendwa, utalielewa tu baadaye, hata usipolielewa sasa hivi. Hiyo ndiyo kazi ya elimu. Sasa sikiliza, Mungu anaelekeza nini? Tuangalie katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 13. Waefeso 4 mstari wa 13, Biblia inasema nini? Tutapata picha ya kile ambacho tunatakiwa tukifanye. Waefeso 4 mstari wa 13 anasema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, kumfahamu Kristo, sikia, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani tukifikia sasa kile kimo cha utimilifu wa Kristo, yani kuwa kama Kristo. Sikiliza, ambao ndio elimu ya juu tumezungumzia, kutembea katika nyayo za Kristo. Nini kitatokea? 14 anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa hiyo kumbe hii elimu ni kwa ujanja tunapelekwa kwenye njia za udanganyifu, na ndio maana wengi hawajui kwamba hii elimu inatuelekeza kwenda kupotea, kwa sababu haituelekezi kumjua Mungu. Ulikwisha kuona kwenye somo lililopita la elimu kwamba elimu, vitabu vyovyote ambavyo havifunui mafunuo ya Mungu, watoto kumjua Mungu, ile elimu haifai hata kuitwa elimu, yaani haifai hata kuitwa jina elimu. Sikiliza, Mungu anasema nini? Bado ana maelekezo yake anahitaji tuyafanye. Ukurasa wa 12 aya ya pili anasema mti wa ujuzi unaoitwa umekuwa chombo cha mauti. Shetani ameunganisha kwa ustadi mafundisho yake ya kidini na nadharia zake za uongo katika mafundisho yanayotolewa. Umeona nadharia za uongo, kwani hamjawahi kujifunza ishu za uibukaji? Uibukaji, masuala ya uibukaji, yaani nadharia za ajabu ajabu. Kwa hiyo wengi wanasoma hii elimu wanahisi kwamba ni elimu, lakini kimsingi ni elimu ambayo imesukwa kiujanja sana, ili kwenda kuharibu akili yako, kwenda kuharibu akili yako isijue neno la Mungu. Sikiliza, hebu angalia, pata picha sasa hapa. Yaani kwa mfano, unajua haya tumeyasoma, ndio maana tunasema hivyo. Ukiwa shuleni kule una uwezo wa kusoma chandi. Nimesoma hivyo vitu wapendwa, kuona vitaja sio kwamba sivijui. Mtu anasoma chandi 1, anasoma chandi 2, anasoma hiyo ni chandi ya kemia na kuna chandi ya physics. Zote haya nne hizo ni vitabu vikubwa sana. Ningevionyesha tu kama ningekuwa na picha yake watu mkaviona. Ni vikubwa sana, mtu anamaliza vyote. Anakuja anasoma Nelcon, anamaliza. Anawasoma sijui akina Mgote, sijui akina Mudi, akina Mandia, Joseph and Mandia, sijui nani, mapamphlet mengi. Yaani unasoma usiku kucha, unakesha unasoma. Yote hayo mtu anaingiza, lakini nataka nikwambie, je, fikiria, ulishawahi kushika hata Biblia ukaisoma vile? Nadhani umeanza kupata picha. Kwa nini uwezo wote unautoa kwenye hayo mavitabu yasiyo na Mungu ndani yake, lakini kwenye Biblia kwa nini huwezi? Nataka nikwambie, sikiliza mpenzi mtazamaji, huenda ukaokolewa. Hii elimu inawajaza watu kuandaa kwenda kupotea.
Wengi watakuja kuelewa, ila wamekwisha kuchelewa. Swala la elimu ni swala la msingi sana kwenye maisha ya wokovu. Hili swala limepangiliwa na majasusi tokea enzi na enzi, tokea kipindi cha kina Nebukadreza kuandaa elimu ambayo ilichanganyana na muziki, na ndio maana hapo nimekuonyesha watoto wakimaliza hii elimu wanawekewa mziki wacheze. Nisikilize hasa kinachoenda kutafutwa. Kwa nini watoto baada ya elimu yote wanawekewa miziki, wanakuwa wanacheza, kwa wanakuwa na dansi? Wakimaliza tu, hata nenda kwenye mashule haya ya girls na boys, huwa kuna wakati nyie mliosoma huko mtakubaliana na mimi, kuna wakati shule ya boys na shule ya girls mnakuwa mnaandaliwa disco. Uongo kweli? Ni kweli, mnaandaliwa disco. Kwa hiyo mnakutana, mnakuwa mnacheza, watoto wanacheza hovyo, wanashikana viuno, wanacheza miziki ovyo ovyo, wanafurahia eti wana refresh. Sikiliza, Nebukadreza katika kitabu cha Danieli 3 mstari wa 5, nini kilifanyika kabla ya kusimamisha sanamu? Sikiliza, hiki ndicho kinachoenda kufanyika mbele ya safari. Danieli 3 mstari ule ni wa 5, anasema hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma. Kwani leo usikii mtu akwambia ngoma ya nani ile imepigwa? Yaani leo ngoma za zamani hizi ni nyimbo wapendwa. Leo ndio maana vijana wanaita umesikia ngoma ya Diamond, wanasema hivyo. Yaani maana yake ngoma ni ile miziki. Sikiliza, ngoma lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao. Nini hiki? Mziki uliwekwa kabla ya sanamu kusimamishwa. Nisikilize sasa hapa. Sasa hivi watoto wanaandaliwa na miziki ya kuwapumbaza. Kwa hiyo elimu inawachanganya, mziki unazidi kuwapumbaza, inaenda kuandaa na tukio linalokuja la amri ya Jumapili. Sikiliza sasa vizuri hapo. Kwa nini? Kwa sababu sanamu ya mnyama tumekwisha kuzungumzia. Sanamu ni muungano wa makanisa ambao sanamu hii itanena baada ya upapa kutoa sheria ya kuabudu wote siku moja. Kwa ile sheria itafanyiwa kazi na serikali kuhakikisha wote wanaoenda kinyume wanapata adhabu. Sikiliza, hiki kitendo sio cha kwanza mpenzi mtazamaji, kilianza tokea zamani, kilianza tokea Babeli. Sasa angalia, kilikuja kikajirudia wakati wa Israeli. Kitabu cha Kutoka, Kutoka ni Kutoka 32, Kutoka 32, Kutoka 32, utaanza tu mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini sitasoma pote kutokana na muda, utasoma kwa muda wako. Ni Haruni baada Musa baada ya kuwa amekawia kushuka kutoka mlimani, tunaona kwamba wakakusanyika wakamwendea Haruni wakamwambia tufanyie nini? Sikiliza hapo, hebu tusome haraka haraka. Tunasema hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Fungu la pili, Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe nini? Sanamu. Sikiliza, iwe sanamu. Sanamu, ndalaini hilo neno sanamu. Sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Sikiliza upagani mpendwa, yaani zile sanamu ndio akasema hizi ndio zilizotoa Misri, yaani sio Mungu wa mbinguni, ni zile sanamu. Fungu la 5, naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Fungu la 6, wakaondoka asubuhi na mapema. Asubuhi na nini? Na mapema. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa. Walipotoka kula na kunywa, mpenzi mtazamaji, wakafanya nini? Akasema wakaondoka wafanya nini? Wacheze. Kwa nini kucheza huku? Kwa nini mashule mengi watoto wanakuwa wanachezeshwa, wasanii wanapelekwa wanachezeshwa? Yote hii inawaandaa kuwavuruga akili kwa matukio yanayokuja. Hamna mtoto anayeweza kusimama kupingana na uasi unaokuja. Hebu angalia hao watoto, angalia vitoto vidogo hivyo. Umepeleka mtoto wako mdogo, ona anachofundishwa. Sasa uwezi ukaniambia hicho anachofanya leo, niambie mzazi mwenye akili timamu atampeleka mtoto kwenye hiyo shule? Wapendwa, akimwacha kule, huyo mzazi atakuwa hamuelewi anayemwabudu. Na kwa sababu wengi hawajui, unajua haya mambo wapendwa, sio kwamba tunayasema hatujayapitia, tumeyapitia. Graduation zote zinazofanyika ni mambo ambayo sio ya kumcha Mungu. Angalia hata nguo anazovaa. Katika hata kuona hiyo video ambayo walikuwa wanaionyesha, wakaonyesha chuo fulani, wakaonyesha picha fulani, yani mdada tu aliyepita alivyovaa tu, ukimuona unaweza usimpeleke mtoto wako shule pale. Elimu ya kweli ni ipi sasa? Ni ile ambayo Mungu amekusudia kwanza wajifunze kumjua Mungu wa kweli, wajue mapenzi yake, wajue maelekezo ya Mungu, ndio yaambatane sasa na shughuli za vitendo. Lakini kama Mungu akiwekwa kwa kando, mpenzi mtazamaji, ile haifai kuitwa hata elimu. Na wazazi kuwatoa watoto kule ni hakika ni halali yao kama wanahitaji kuokolewa. Sikiliza hii nukuu baada ya kuona kwenye Biblia, sikiliza uone kwamba Mungu anasema nini. Hii elimu ambayo wengi wanafikiri kwamba ni elimu. Musa alijifunza elimu hii. Musa alijifunza elimu ya Wamisri. Wapendwa, leo Musa sijui ungemlinganisha na elimu gani, labda useme PhD. Alikuwa amesoma Musa elimu ya kidunia, alikuwa amesoma mpaka mwisho wa siku akawekewa kiburi, ugaidi, alimuua Misri. Wewe unayesoma utaelewa, aliwahi kumuua Misri mmoja. Musa alikuwa ameharibiwa akili kwa elimu aliyochukua. Sasa mpenzi mtazamaji, sikiliza, Mungu aligharimika kiasi gani kuondoa elimu hii ambayo Musa alikuwa ameingiziwa elimu ya kijasusi ya Misri. Maana ujasusi haujaanza jana tu, shetani ameuanzisha kwa kificho huko, amekuja kudhihirisha tu baadaye, lakini ndio tabia yake. Mungu aliondoaje ile elimu? Sikiliza kitabu hicho hicho cha CT ukurasa wa 417 aya ya pili, anasema hivi: Musa alifunzwa katika hekima yote ya Wamisri. Sikiliza, katika majaliwa ya Mungu alipata elimu pana, lakini sehemu kubwa ya elimu hiyo ilibidi isifundishwe. Kwa Kiingereza amesema unlearned, yani iondolewe, yani ilibidi iondolewe kabisa, isifundishwe. Kwa nini? Na kuhesabiwa kuwa ni upumbavu. Sio maneno yangu mpendwa, nasoma hapa. Wewe ambaye haujui hivi vitabu, kuna watu imani hawajui, wanafikiri Wasabato wameanza jana. Imani ya Waadventista wa Sabato kaisome, imeanza hata kabla hata babu yako hajazaliwa. Kwa hiyo imani hii imeanza zamani, kwa sababu kwenye hiyo video wameongea ongea wakasema, oh, imani hii imeibuka ni mpya, sijui, yani utafikiri imekuja jana. Imani ya matengenezo ya elimu, matengenezo ya vyakula haijaja jana, imekuja tokea muda, tumekwisha kusoma huko nyuma. Kwa hiyo ni wale tu ambao hawafahamu tunawafahamisha ili waweze kuelewa, na wale ambao wanafahamu kuzidi kuimarishana ili kujua kwamba ni imani ya kweli wanaoiamini. Sikiliza, anasema hivi Ilihesabiwa kuwa ni upumbavu. Sikiliza, ugunduzi wake ulipaswa kufutwa. Sikiliza mpenzi mtazamaji, ugunduzi wake ulipaswa kufutwa na uzoefu wa miaka 40 katika kuchunga kondoo na wana kondoo wachanga. Iwapo wengi waliounganishwa na kazi ya Bwana wangeweza kutengwa kama Musa, na wangeweza kulazimishwa na hali, anasema kulazimishwa na hali kufuata wito fulani wa unyenyekevu hadi mioyo yao iwe laini, hawangekuwa na mwelekeo wa kukuza uwezo wao wenyewe au kutafuta kuonyesha kwamba hekima ya elimu ya juu inaweza kuchukua mahali pa ujuzi kamili wa Mungu. Sikiliza mpenzi mtazamaji, elimu Musa aliyoichukua kule iliondolewa kwa miaka 40, Musa kwenda kufundishwa kwa kuchunga kondoo. Sasa nikuulize swali leo, ungemuuliza Musa, kwa hiyo hiyo miaka yote umepoteza ya nini sasa? Wapendwa, ili Musa aokolewe ilibidi aachane na ile elimu. Mpenzi mtazamaji, wale wote wanaotarajia kweli kuokolewa, wale wote wanaohitaji kweli kutumika na Mungu, lazima kwanza waachane na elimu ya kipagani. Lazima kweli wafundishwe na Mungu, wamfate Kristo. Nyayo za Kristo alipita wapi? Lakini leo wanasimama watu wasiosoma, wasiotaka kujua elimu ya kweli, wanaibuka tu wanasema kwamba elimu hii ni elimu ya Mungu. Wapendwa, hiyo sio elimu ya Mungu. Na katika video hiyo ambayo umeiona kuna mchungaji mmoja, sijui wamemuita mchungaji wa wachungaji kwa sababu yule sijui alikuwa anamjua au hamjui, lakini yule mchungaji anasema kwamba Wasabato tuna shule, kwa hiyo tuna hospitali, na hospitali nitazungumzia tu wapendwa, nitakuja hilo. Acha tuanze tuna elimu kwanza. Hawa wachungaji ni vipofu wa vipofu. Kwa nini? Hiyo elimu ambao wanaitoa haina maandiko. Na huyu aliyekuwa anafanya huo utafiti amesema kwamba wengi wanakimbia kuhojiwa, eti wanakimbia kuhojiwa. Mpenzi mtazamaji, hii video kama ikimfikia huyu mtu, tupo tayari kufanya majadiliano hata kwa simu. Tupigie, nipigie, namba zangu zipo, huwa naandika mwishoni mwa video, nipigie ili tukuonyeshe ukweli wa hii elimu ambayo wewe hauifahamu, hauijui, unaowauliza au unaotaka kuwauliza hawajui. Tupo tunaofahamu kwa majaliwa ya Mungu, tunajua kile ambacho tumejifunza, kile ambacho Mungu amekitoa. Tutakueleza msingi wa kweli wa elimu ya Waadventista wa Sabato, sio hii elimu ambayo leo wameanzisha mashule. Yale mashule ni kama mashule tu ya serikali, sio ya wacha Mungu kweli. Kwa hiyo nakupa fursa, ukitaka tutafute kwa namba hizo zinazokuwa mwisho pale, tutafanya interview. Nimesikia hapo umesema wanaogopa interview. Tutafanya interview, uje kabisa tufanye interview. Hatutaogopa kuhusiana na huu msingi wa elimu ya kweli ambao Mungu anataka tuipate. Kwa hiyo usishangae wanaojua ukweli wakaachana na elimu hii ya kipagani, ni kwa sababu wameona mafundisho yanayofundishwa yanamkataa Mungu, hayawaandai, na ndio maana wengi waliopata elimu hii hawamjui Mungu hata kidogo, na hautamjua Mungu. Utakesha unasoma mavitabu, utakesha unasoma vitu ambavyo wengi hata hawavijui. Utakesha unakalili laws, principles, sijui na nini, theories ambazo hata ukiulizwa leo umezitumia katika maisha yako hamna. Mtu akiambiwa leo we log umeshaitumia katika maisha hamna, matrix umeitumia hamna. Lakini nataka nikwambie, ipo siku utajifunza ubaya wa hivi vitu. Ni mitego ya shetani imewekwa ili karibu akili sehemu fulani, ili kumfanya usimjue Mungu. Kwa hiyo, na ndio maana wengi wanasayansi wanaishia kusoma lakini sio kumjua Mungu, na mpaka akili wakati mwingine inaharibikiwa. Kwani hujawahi kusikia wanasayansi wanasoma mpaka wanakuwa vichaa? Hujawahi kusikia mpaka wengine wanatembea peku? Sio maneno ya kawaida, ni kweli. Yani unasoma mpaka kichwa kinauma.
Kwa hiyo wengine wanasoma zaidi mpaka mwisho wa siku akili inaharibiwa. Haya sio maneno ya uongo. Mpenzi mtazamaji, Mungu ametoa huu kweli, lengo tuweze kuishi na kuufuata. Wewe ambaye unataka kuokolewa, Wakolosai 2 mstari wa 8, twende haraka haraka hapo. Wakolosai 2 mstari wa 8. Wakolosai 2 mstari wa 8. Nasemaje hapo? Wakolosai 2 mstari wa 8 anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Angalieni, huyu ni Paulo, alikuwa ni msomi, alikuwa amesoma, lakini elimu yake yote alihesabu kama ni upumbavu. Wapi Paulo ameendelea na elimu yake aliyosoma ile? Paulo ameendelea kumhubiri Kristo. Paulo akiishi anashona mahema. Swali, ile elimu aliyoisoma ilienda wapi mpaka anashona mahema? Aliacha elimu iliyokuwa inatukuza ubinafsi, elimu ambayo ilikuwa ni ya kusifiwa, akaenda kufanya kazi ya kushona mahema. Inaendana tu kama kazi ya Kristo ya useremala, kazi ambayo wengi wamezidharau. Akaenda kumhubiri Kristo, ambayo leo ukifanya hivyo unaonekana ni kichaa, unaonekana labda umechizi. Hapana wapendwa, ni kwamba labda hujaielewa Biblia, ila siku ukielewa Biblia, wote ambao Mungu amewaita aliwaonyesha kazi ya kufanya, sio kazi ambayo itawaletea ubinafsi, sio kazi ambayo itawaletea utukufu wao wenyewe, ni kazi ambayo itawaonyesha kwa Mungu muumbaji na wamtukuze kwamba yeye ndiye Mungu muumbaji. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, Biblia iko wazi, Mungu anatusii kabisa. Paulo aliendelea kumsii hata Timotheo wa kwanza kuhusiana na elimu, Timotheo wa kwanza 1, Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 3 na wa 4 anasema, mstari wa 3 anasema, kama vile nilivyokusii ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili wakataze wengine wasifundishe elimu nyingine, wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Basi ufanye hivyo. Kuacha hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali. Watoto wanafundishwa hadithi ambazo hata mtoto akikuuliza swali kweli unakosa hata majibu. Kwa hiyo kuna hadithi nyingi watoto wanafundishwa mpaka wanashindwa kuelewa kwamba hizo hadithi za sungula na kobe, hizo za sungula na fisi. Kwa hiyo ni hadithi ambazo watoto wamedanganyika maskini, na watoto wanazipenda hizi. Wewe mwenyewe unakumbuka hayo mahadithi, yaangalie unayakumbuka. Mahadithi ya ajabu ajabu yamejaa, ni vitabu vimejaa mahadithi yanayoharibu akili. Kwa hiyo Paulo alimsihi Timotheo aachane kabisa kujiunga kwenye mambo ambayo yatamletea kumuondoa kwa Kristo. Kwa hiyo watoto wengi wanaondolewa kwa Kristo. Mpenzi mtazamaji, hili somo liende tu likuamshe, liniamshe, tujue kwamba Mungu anao ujumbe kwetu, hataki sisi twende kwenye vitu ambavyo vinaenda kutuharibu akili. Tumalizie Timotheo wa kwanza 6:20. Twende Timotheo wa kwanza 6:20. Timotheo wa kwanza 6:20 anasema, E Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo. Elimu iitwayo kwa uongo, mashindano. Leo tunashindana kwenye hizo elimu. Na tumeshindana kweli, yani unasoma mnashindana ili uwe sijui nini. Shule zinashindana leo, shule pia za hizo wanazoita za Wasabato hizo wanashindana. Na nasema haya kwa sababu nilikuwa huko. Uzuri hapo mtu hawezi kunidanganya, nimefundisha shule za Kisabato na shule za umma ya kiserikali nimefundisha.
Kwa hiyo haya ninayosema sio kwamba naongea vitu ambavyo sina uhakika navyo. Kwa hiyo kuna mashindano yale kwamba shule hii eti mnashindana na shule hii, na lazima kwenye matokeo muwe mnaangalia shule hii, shule hii, mnaangalia hivyo. Ndio mashindano yaliyopo. Yaani haya mashindano ni ya elimu, Biblia inaita elimu kwa uongo, ambayo wengine wakiikiri hiyo wameikosa imani, na ni kweli, neema na iwe pamoja nanyi. Kwa hiyo mashindano ya hii elimu, hebu nikuulize, kwani Biblia inasema mashindano yetu yawe ya nini? Sikiliza, Yuda 1 mstari wa 3 inasemaje? Mashindano ambayo Mungu anataka tushindane. Anasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani. Sikiliza, mashindano ni ya nini? Muishindanie imani. Mshindanie elimu ya kidunia? Hapana. Mshindanie sijui majumba? Hapana. Magorofa? Hapana. Nguo? Hapana. Muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Ni imani gani hii ambayo walikabidhiwa watakatifu? Ni imani ambayo Kristo alikuja kuionyesha. Elimu ya kweli ni ya kumjua Mungu. Elimu ya kweli ni ya kumtoa mtoto wako akapate elimu ya kumjua Mungu. Fungu la 4, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri. Sikiliza, underline neno makafiri, alafu nitakupeleka huko. Makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Makafiri wanabadili neema ya Kristo. Hawa makafiri wako wapi? Sikiliza, tunamalizia aya hii ya mwisho. Hawa makafiri ndio tumewasoma kwamba leo vitabu vingi tunaenda kusoma vitabu vilivyoandikwa na makafiri, na hivi vitabu vya makafiri leo ndio watu wana nani? Sikiliza, Elimu ya Kristo ukurasa wa 103 aya ya pili anasema wale wanaodai kuwa Wakristo, wanaodai kuamini ukweli na bado wanakunywa kwenye chemchem zilizochafuliwa za ukafiri, na kwa kanuni na mfano kuwavuta wengine kutoka kwenye maji baridi ya theluji ya Lebanoni, ni wapumbavu, ingawa wanajidai wenyewe kuwa na hekima. Sikiliza mpenzi mtazamaji, ni wapumbavu. Roho ya unabii inasema ingawa wao wanajidai kuwa ni wenye hekima. Kumbuka somo lililopita tuliona kwamba shule ya Mungu, shule ya Kristo, shule kweli za Waadventista hazikutakiwa kuweka vitabu vya makafiri, vitabu vinavyofundisha kumkataa Mungu, vitabu vinavyoelezea tu hadithi ambazo hazina Mungu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, kama umeipata hii video, share, sambaza, endelea kuwasambazia wengine. Tutaendelea wapendwa, haya hatutajificha, na ndio maana tunayatoa wazi, hatutajificha kwamba elimu ya kweli ya Waadventista tutaiweka wazi. Hawa wachungaji wanaoibadili elimu ya Mungu na kuifanya elimu ya dunia tutawaweka hadharani kwa neema ya Kristo Yesu, ili watu wakaokolewe. Wapendwa, muendelee kutuombea, tutaendelea kufanya kama Mungu atakavyotuelekeza. Mungu akubariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, unapotafakari somo hili mjulishe na mwingine. Tafakari, chukua hatua. Najua kuna wengi wapo bado kwenye hizi ajira, hilo nalitambua mpendwa. Anza kutafakari, anza kuchukua hatua taratibu, ili ujue kwamba kwenye elimu hii kuna mambo yako kinyume na Mungu, na uthibitisho ni kwenye maandiko matakatifu na roho ya unabii, sababu wengi wanaongea tu kwamba oh, mnaitumia roho ya unabii vibaya, mnaitumia Biblia vibaya. Wapendwa, maandiko haya yako wazi, yako wazi. Hebu teteeni mnachokiamini kwa maandiko matakatifu. Utagundua kwamba hauna hoja ya kutetea isipokuwa tu haya maandiko ni kweli, na wengi wanaoyapuuzia wanaongozwa na adui. Mungu akubariki, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie.
Ili tuweze kubadilishwa, tujiandae kwa ajili ya kuokolewa. Bwana akubariki. Ikiwa kama una nafasi ya kupiga magoti, basi tupige magoti tuweze kuomba. Karibu. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako ambao umetulinda tokea tumeanza kujifunza mpaka masaa haya tumehitimisha. Jina lako litukuzwe. Asante kwa wasaa huu ambao umeruhusu tuweze kujua elimu ambayo Waadventista wa Sabato umetupatia, elimu inayotoka tu katika neno lako, elimu ambayo haichangamani na maandishi ya wanaokupinga wewe makafiri, elimu ambayo haitachangamana na aina zozote za miziki wala mambo yoyote ya hovyo, elimu itakayowaandaa watu wako kuokolewa. Asante kwa sababu umetujulisha ili na sisi tujiandae kwa ajili ya kuokolewa. Jina lako litukuzwe. Bwana, tunamuweka mikononi mwako mtazamaji na msikilizaji. Wamesikia ujumbe huu unatoka kwako, sio maneno yetu, ni maneno yako. Tunawaombea pia wale ambao wameanza kuihusianisha hii elimu, na tutakuja tuizungumzie. Bwana, tupatie nafasi. Wameanza kuihusianishia hii elimu kana kwamba ni elimu ya uongo na inaleta uasi. Tutakuja tulizungumzie, tupatie nafasi tena Baba yetu. Bwana, mbariki mtazamaji. Mwingine yupo katika sehemu hizi anatamani kabisa aweze kuelewa na kufanya uamuzi mgumu. Bwana muongoze, endelea kumfundisha, endelea kumwelewesha, na hata wale waliokuwa na jadili kule Kenya, endelea kuwasaidia, siku moja wakaweze kuelewa ukweli kabla hawajachelewa. Bwana, tunakusihi, endelea kutufungulia milango, endelea kutufungulia njia, ili tuweze kuwaonesha watu ukweli huu wa leo, ili wakapate kufanya uamuzi kwa sehemu yao. Najua tutapitia changamoto na dhihaka nyingi, lakini Bwana wewe umeahidi utakuwa pamoja nasi, nasi tunaamini uko pamoja nasi, tunaamini utatulinda na kutuongoza, na ukweli huu utasikika masikioni mwa wote, ili anayeukataa basi atakuwa naye amechagua sehemu yake, lakini wote ambao watakaokubali wakaweze kuokolewa. Ni tamanio letu kwamba wote tukaweze kuokolewa. Tuongoze Bwana hata tutakapopata nafasi nyingine kwa ajili ya kujifunza zaidi na zaidi, kwani tumeomba tukiamini utatenda yote kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.